Master J anasema Kiingereza alichotumia Harmonize sio kizuri kuliko cha msanii kutokea Kenya anayejulikana kwa jina la Bien katika wimbo I Made It. Kiingereza cha Bien kimenyoka, lakini pia Master J anadai tatizo la wasanii wa Tanzania katika uongeaji wa Kiingereza ni grammar, yani sarufi tu. Hayo ndio maoni ambayo aliyetoa producer mkongwe kabisa hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Master J kwamba katika wimbo I Made It ambao kwa sasa unachanja mbuga sana, anadai kwamba Kiingereza alichotumia Harmonize hakijanyoka tofauti na Kiingereza alichotumia Bien msanii kutokea Kenya. Hivyo na kudai kwamba wasanii wetu hawaongei Kiingereza bali wanaongea sarufi ambazo ni grammar. Hivyo na kwa si kwamba wajifunze Kiingereza zaidi ili waweze kutoboa kimataifa. Hayo aliweza kutoa maoni yake Master J ambaye ni producer mkongwe kwa hapa Bongo kunako mziki wa Bongo Flava. Hivyo amewataka wasanii wajifunze zaidi Kiingereza chenyewe na sio grammar. Ikumbukwe Master J yeye ni mtu ambaye amesoma sana, hivyo anajua vizuri kabisa Kiingereza. Hayo ndiyo maoni yake kutokana na nyimbo ya I Made It ya Harmonize ambayo ameifanya na wasanii watatu ambapo ni Bien, lakini pia na msanii mmoja kutokea Marekani. Huyo ndio Master J.